Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora ya kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Jux bana kumjibu dada wa taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana siku ya juzi, baada ya Juma Jux bana kutangaza ndoa, kwa maana kwamba kuonekana amefunga ndoa na mpenzi wake Mnigeria. Hapa namzungumzia bidada Priscilla bana. Mange Kimambi alizungumza mengi sana kuonekana kwamba kama vile amemdharau bwana mkubwa Jux kwa kuangua kicheko kwa kusema kwamba kama anaiona hiyo ndoa na sidhani kama inaweza ikafika miezi mitatu, na kutoboa siri kwa kusema kwamba sababu kubwa ambayo inapelekea kusababisha bana Juma Jux wanawake kumkimbia ni kwamba hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke, na tumeona wanawake wengi ambao wamepita kwa mzee mzima Jux bana wamemkimbia kutokana na tatizo hilo. Tukianza na mwanadada Vanessa Mdee, hakuna mwanamke ambaye atakayempenda Jux kama Vanessa Mdee, kwa sababu Vanessa Mdee bana alichagua kuwa sehemu ya maisha ya Jux, na yeye ndiye ambaye amemfanya huyu Jux ambaye tunamuona hivi sasa kwa mitandao ya kijamii aweze kuwa na jina, kwa sababu alimpambania kweli kweli. Na kipindi ambacho niko Tanzania huko bana niliona venye ambavyo Vanessa Mdee alivyokuwa anampambania sana Juma Jux, lakini baadaye baada ya kuonekana kwamba Juma Jux hana uwezo wa kumpatia ujauzito bana, aliamua kusign out kwenye maisha ya Jux na kwenda kwa bwana mkubwa hapa namzungumzia Rotimi, na mpaka hivi sasa bana wana watoto wawili. Lakini ukiachana na mwanadada hapa namzungumzia Vanessa Mdee bana, mwanadada mwa Australia naye pia alichagua kuwa katika mahusiano na Juma Jux, lakini baadaye tukaona kwamba alimkimbia bana kutokana na yale ambayo yameonekana kwa upande wa Juma Jux kwamba hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke. Lakini vile vile mwanamke mwingine all the way from Tanzania alishakuwa katika mahusiano na Juma Jux, ambapo sitaweza kumweka wazi kwa jina lake hapa, naye pia alimkimbia bwana mkubwa Juma Jux, na wote tuliona kwa sababu alitangaza kwamba ana ujauzito, alafu baadaye tukaja tukaona kwamba ujauzito haukuwepo tena, na baadaye tukaja tukaona kwamba ameondoka kwenye maisha ya Juma Jux. Lakini kwa sasa hivi Priscilla ndiye mwanamke ambaye yupo katika maisha ya bwana mkubwa Juma Jux. Sasa Mange Kimambi swali ambalo anauliza ni kwamba je, Juma Jux ataweza kumpatia ujauzito Priscilla, na hii ndoa ambayo amefunga na Juma Jux je, inaweza ikadumu kwa muda mrefu? Kwa sababu wanawake wengi ambao wanakwenda kwenye mahusiano na wanaume huwa wanahitaji kupata watoto. Sasa kwa Jux bana, hilo swala kwa upande wake ni kama vile changamoto. Kwa hiyo Jux ni bora angefunga ndoa na mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu wote wana tatizo moja, kwa maana kwamba wote hawana uwezo. Jux hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke, lakini mwanadada Wema Abraham Sepetu hana uwezo wa kupokea mimba kutoka kwa mwanaume. Kwa hiyo la bana wanatakiwa wafunge ndoa. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kumchafua hivi bwana mkubwa Jux tokea taarifa zisambae kwa mitandao ya kijamii kwamba Jux bana amefunga ndoa na Mnigeria wake. Hapa namzungumzia mwanadada Priscilla bana. Sasa siku ya jana bwana Jux huenda ikawa labda hizi taarifa zimemfikia bwana za mwanadada Mange Kimambi, aliamua kumjibu kupitia kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania. Jux bana aliulizwa swali na mtangazaji kwamba kwanza amepongezwa kutokana na kile ambacho amekifanya, kwa sababu wasanii wengi sana ni ngumu sana kuyafanya yale. Kubwa zaidi ni rafiki yake mkubwa Diamond amekuwa mara kadhaa akiwadanganya baadhi ya mashabiki kwamba atafunga ndoa na Zuchu, alafu baadaye tunaona kwamba afungi naye ndoa, kwa maana kwamba inaonyesha namna gani ambavyo kufunga ndoa sio swala jepesi. Kwa hiyo Jux ameamua kufanya hilo, lakini pia ameliweza katika zima la yeye kufunga ndoa. Sasa ana nini ambacho anaweza kuzungumza kutokana na taarifa ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii ambazo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwamba hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke, na anaona kwamba Priscilla anaweza akadumu kweli kwa upande wake kwa muda wote huo. Na ni kweli hizo taarifa ambazo amezungumza Mange Kimambi kwamba hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke, na kutokana na wanawake wengi wamekuwa wakimkimbia. Alimuuliza swali mwandishi wa habari bwana mkubwa Jux Joy ambaye amekuwa akiendelea kutrend, ambaye ameanzisha mwanadada Mange Kimambi. Jux bana alijibu kwa kusema kwamba ni maneno tu ya mitandao na siku zote huwezi kubishana na mitandao kwa kile ambacho kinazungumza, lakini tosha tu kusema kwamba swala la kubeba ujauzito, swala la kumpatia mimba mwanamke ni swala ambalo Mungu huwa analipanga. Kama Mungu hajapanga huwezi kuforce kumpatia mimba mwanamke. Na kusema kwamba nina tatizo hilo swala, hapana bana. Nilishapima hospitali kubwa na nimeonekana kwamba niko vizuri na nina uwezo wa kumpatia mimba mwanamke. Sasa huenda labda hawa wanawake ambao wanakuja kwangu huenda labda sio sehemu ya maisha yangu, wanawake wote ambao wamepita kwangu. Kwa hiyo kwa huyu Priscilla bana, nimeona ni miongoni mwa wanawake ambao kwanza nitadumu nao kwa muda mrefu, lakini pia ni sehemu ya maisha yangu na ninawaahidi ya kwamba soon as possible tunaenda kupata mtoto. Ni kauli ambayo amezungumza Jux kama vile kumjibu Mange Kimambi kwamba hana shida Kusema kwamba sijui hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke, lakini wanawake ambao amekuwa akipita kwenye maisha yake Jux sio wanawake wake wa maisha, kwa sababu wengi huku nje mnaweza mkaona kwamba wanapendana na nini, lakini ndani inaonyesha namna gani ambavyo huenda labda kuna usaliti, maana kwamba amekuwa akimsaliti bwana mkubwa Jux, na Jux ameona kwamba hawezi kupoteza mbegu zake kwa wanawake ambao sio sehemu ya maisha yake. Lakini kwa huyu Priscilla ametuahidi ya kwamba atampatia ujauzito kwa sababu ndiye mwanamke wa maisha yake. Yale ambayo amekuwa akiyataka kwa mwanamke, kwa mwanadada Priscilla bana yapo. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba tukae na kusubiri ya kwamba Jux bana lazima atambebesha mimba mrembo Priscilla kwa hiki ambacho amekizungumza Jux. Sasa endapo kama tukakaa kwa muda mrefu afu tukaona kwamba Jux akashindwa kumpatia mimba huyu mwanamke, basi ndipo hapo ambapo tutaamini kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi. Lakini kwa sasa tukae na kusubiri tuone kwamba kama ni kweli Jux bana anaweza akampatia ujauzito huyu mrembo Mnigeria Priscilla kwa hiki ambacho amekizungumza kwenye mitandao ya kijamii bana. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na hiki ambacho msogezea? Unadhani kwamba kile ambacho amekizungumza Mange kuhusiana na bwana mkubwa Juma Jux ya kwamba hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke na ndio maana wanawake wengi wamekuwa wakimkimbia, kwa maana hakuna mwanamke ambaye anaweza kukaa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye hawezi kumpatia mimba? Unadhani kwamba ni kweli Jux hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke au ni rumors tu ambazo amezungumza madada Mange Kimambi ili mradi aweze kujipatia kipato? But drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama msogezea. I hope enjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa mko na Trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna Trend Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.